Serikali ya awamu ya sita ina jambo lake, si ndio? Tuna jambo letu sisi wote wananchi, na jambo letu ni sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Tuiunge mkono kabisa kwa nguvu zote, sensa iende kufanyika kama ilivyopangwa. Makarani wa sensa watapita katika maeneo yenu, na makarani wa sensa wanatoka maeneo haya haya. Manake wengine tusifikiri tu sensa ni kuhesabu, hapana. Sensa tutachukua taarifa za wanakaya wote watakaolala katika kaya yako siku kuamkia siku ya sensa. Tutachukua taarifa za watoto wetu hawa, tutachukua na elimu zao, tutachukua na sisi wazee, tutachukua na elimu zetu, tutachukua na kila taarifa zote. Tutachukua taarifa za majengo yetu yote, majengo yetu haya yote tutaenda kuchukua. Tutachukua na taarifa zile za anwani za makazi ambazo zimefanyiwa miundombinu imewekwa, na mwisho nafikiri ni tarehe 31 kuweka miundombinu. Kwa tutachukua na anwani zote kuhakikisha kwamba kila nyumba imepewa anwani yake. Kwa hiyo utaona kwamba taifa linaenda kupata taarifa nzuri ya kuweza kupanga mipango ya maendeleo. Tukimaliza sensa hii, sisi serikali kwa ujumla tunaweza kujua kuwa mwenyekiti wa kijiji cha Mihale yuko mahali fulani, anaitwa fulani, ana elimu mpaka wapi, amesoma mpaka darasa la ngapi, anafanya shughuli gani, anapata maji ya aina gani, anakwenda hospitali ya aina gani. Sasa serikali tena itashindwa kupanga mipango ya maendeleo. Sasa kinachotakiwa sisi sasa ni kwamba wananchi, mwenyekiti ni kiongozi mwenzangu, tushirikiane na serikali ya awamu ya sita ili tumuunge mkono mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kufanikisha hili.
Kwenye sensa, mimi kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kufanya hili zoezi, kwa sababu anarahisisha utendaji wake wa kazi na pia kuturahisishia sisi kama wananchi wa Tanzania huduma. Maana tukihesabiwa, maana tutapata huduma kwa wakati na zenye ubora zaidi, kwa sababu tayari atakuwa ameshajua idadi alilonalo Tanzania. Kwenye familia yangu nimejiandaa kuhesabiwa na siachi mtoto hata mmoja, ili wote wajulikane serikalini, ili kama ninahitaji lolote ina maana niweze kusaidiwa kwa haraka.
Kwenye familia yangu nimejiandaa vizuri kwa ushirikiano na watu watakao sensa kuona familia yangu niko nao wangapi.